Hii ni mpya kidogo, itabidi tuweze kuvumiliana na tuweze kutegeana masikio kidogo. By the way, pia nitakufahamisha kile ambacho wanazungumza ndugu zako wengine wa Tanzania wana maoni gani juu ya hii tabia kwa Zari the Boss Lady akiwa kama mama ambaye sasa hivi anamiliki watoto watano tena wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nafikiri alipaswa kuvipunguza, lakini yeye ameendelea navyo pia kuvifanya. By the way, pia ziko side mbili. Wako watu pia ambao wanazungumza kwamba hakuna tatizo hapa kwa sababu ni vitu za kawaida watoto wa kike hufanya pale ambapo wanakutana, lakini kuna namna ambavyo kesi zinatakiwa ziwe na mipaka jamani. Hizi zingine zimefikia sehemu kama ni romance hivi. So maneno yangu anaitwa TZA wa Tanzania. Niko na mambo mingi za kukujuza juu ya hii skendo ambayo kuanzia jana inatembea sana kwenye mitandao hizi hapa za kijamii juu ya Zari the Boss Lady, kile ambacho anakifanya especially pia anapokutana na wanawake wenzake. Lakini huyu hapa ni mwanamke ambaye mara kadhaa hivi nafikiri nimekuwa nikiona wakikutana bwana wana haka katabia haka. Sasa sawa, so kesi bwana. Ndio maana kuna time mimi nilisema nafikiri Zari pia huwa haoni shida watu wanavyomzungumzia vibaya. Though pia yeye amekuwa na panic, lakini kutokana na vitu ambazo amekuwa hawezi kuachana na tabia fulani. Unajua kuna tabia unatakiwa mtu unaziacha tu, lakini so kesi bwana. Ngoja kwanza nikufahamisha haya hapa machache zeni, tutaendelea kufahamishana mengi. So we pia unaweza kunifahamisha cha kwako au ya kwako kwa kuniandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down kwenye TV yako hii hapa ya Hot Chamber right now, nikaweza pia kuyafanyia kazi. So utaniandikia hapo down, nitafanyia kazi pia vile ambavyo wewe unadhani mambo yaweze kwenda sawa. Fahamu pia wa TZA wenzako wanazungumza nini kupitia hapa mchongo. Anaitwa Malaika Skincare anasema wabongo akifanya Wema Sepetu anasagana, lakini akifanya Zari kwa halali tu. Bwana sawa. Huyu hapa anaitwa Mama D Quality anasema chimbo jipya. Okay sawa. Huyu hapa anaitwa M Emery anasema dunia kweli imeisha ka. Jack Malanga anasema Juma, embu mstiri kidogo Zari the Boss Lady. Nafikiri ni video ambayo ilianzia kwa Zari the Boss Lady. That's why pia unaona wanasema Juma mstiri mama yetu wewe bwana, kama yeye kashindwa kujistiri si tufanyeje? Hatari. Anaitwa Seafood anasema ndo kwanza mwezi umeanza jamani, na mwaka tulisha ugawa, tumebakiza miezi mitano mwaka kuisha. Hivi mnajua kweli, mwacheni Zarina. Huyu hapa anaitwa Official Maua Oje anasema watakwambia wako mswiti kumbe wanasaga. Jamani watu wana maneno makali. Kwidim anasema jamani dunia imeisha. Lisa Lee anasema jamani siaje mwanaume tu jamani noma. Mbaya anasema siku hizi Zari bwana anafanya watu wana matusi. Si kuna maneno mengine jamani ni makali sana hapa kupita nayo. Yanamwendea Zari bwana. Kwa mfano huyu hapa anasema kwani amekuwa, sijui alikuwa anamaanisha nini. Anasema kwani amekuwa lele. Okay, sawa. Huyu hapa anaitwa okay, fine mwanangu. Huyu hapa anaitwa Say Founder anasema that is how Zari and peace greet each other, no biggie. Okay bwana, sijui kuna maanisha nini. Kama kuna watu wamekuelewa wataishi na ujumbe wako huo hapo. Noma na nusu. Huyu hapa anasema bora azae mtoto mwingine, yule wa kwanza, wale aliowazaa naona kama hawajamtosha hivi, cause utoto hataki kuachana nao kabisa Zari. Huyu jamaa ameandika ujumbe mkali sana. Sasa sijui tunafanyaje kusoma hapa. Anasema nafikiria kama Zari angekuwa mama yangu mzazi ningemchinjia. Poa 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 mwanangu, turudi kwenye ujumbe wetu. Bana, miongoni mwa tabia ambayo imekuwa inamng'ang'ania Zari the Boss Lady ni pamoja na hizi hapa za kuhusishwa pia akikutana na wanawake wenzake. Kuna mara ya mwisho nakumbuka kuna story tulishare hapa, Zari alikuwa amekaa na mwanamke mwenzake kama akawa anamshika hivi sehemu nyeti, alafu Zeni akawa ananusa mkono wake hivi. Unajua ile ni story ambayo pia ilitembea sana. Nafikiri utakuwa unaikumbuka kama uko karibu na Chamarawana hivi hapa Hot Chamber. Alikuwa amekaa na mwanamke mwenzake hivi wakiwa na chumu hivi hivi wana kiss na nini, lakini akawa amemshika sehemu zake huku chini na mkono, halafu kama akawa anaunusa hivi mkono wake. Ile ilikuwa ni clip ambayo watu wengi waliizungumzia vibaya sana. Kwa nini alifanya vile? Unaweza vipi kumnusa ni mwanamke mwenzako sehemu zake hivi? Unataka ugundue nini kwa mfano? Alafu ukiwa unafanya vitu kama romance na vitu kama hizo hapo. So far so good. Hatuwezi kuwazungumzia hao wengine ambao wanafanya na Zari cause yeye ndiye public mwenyewe figure tunamfahamu.
Inaitwa Hot Chamber. Kazini wako Sindo Samba tena. See you next time.